Ikiwa ni siku chache zimebakia kuelekea tarehe 18 ambayo kama tumeahidiwa kuna tukio kubwa ambalo linaenda kufanyika la Zailisa kuweza kuvalishwa pete na mpenzi wake wa sasa hivi ambaye ni Haji Manara. Lakini mijadala imeendelea kuwa mikubwa. Kama unakumbuka niliweza kuposti kuhusiana na hii story, lakini kuna mmoja akacomment na akasema kwamba kama kuna sehemu Manara amebugi ni hapa kwa Zailisa ambaye aliwahi kuwa mke wa Dulla Makabila, na huko nyuma pia aliweza kuwa na ndoa nyingine, aliweza kuwa pia mpenzi wa mpiga picha wa Jux, aliyekuwa mpiga picha wa Jux Mingo. Pia alikuwa mpenzi wake, na alivyoondoka, alivyoachana naye pia Mingo akatunga nyimbo na vitu vingine kama hivyo, lakini akarudia tena kwa msanii Dulla Makabila. Wakadumu kwa muda wa mwezi mmoja nafikiri kama sio miwili, akaachika kwa talaka, lakini sasa hivi amerudia kwa Haji Manara. So kipindi hiki ambacho Zailisa yupo Eda, ameendelea kuhangaika na Haji Manara. Kwa hiyo hapo anasubiri eda yake iishe ili aweze kuolewa tena na Haji Manara. Na kama ambavyo umesikia ni anakwenda kuvalishwa pete siku ya tarehe 18. Watu mbalimbali wameweza kualikwa kwenye shughuli hiyo ikiwemo makampuni mbalimbali, lakini DSTV imeweza pia kupata shavu la kuweza kuiratibu shughuli hiyo. Lakini pia anasema kwamba tarehe 18 hiyo hiyo ni siku ambayo Manara TV inapata anniversary, sijui ni ya mwaka mmoja, sijui ni ya miezi mingapi, haijulikani. Lakini Manara amekuwa na mfululizo wa matukio mengi ambayo pengine anasema kwamba hayana msingi wowote na ni just kutaka tu attention. Na kama unakumbuka aliweza kuambia wasanii kwamba waingie kwenye challenge ya kuimba wimbo kuhusiana na yeye na penzi lake na Zailisa, na atampatia shilingi milioni 50, na ni kweli wimbo umetungwa na mshindi ameibuka kuwa Nandy the African Princess ambaye ni mke halali kabisa wa Billnass Nenga, Nengatronics. So na milioni 50 hiyo tuliona amepewa, lakini inasemekana kwamba ni drama tu za hapa na pale ili kuweza kutake attention na vitu vingine, kwamba mpira pia umemshinda, kwa hiyo anatafuta pa kutokea. Lakini kiukweli, kwa maoni yangu mimi, Manara ni mtu mwenye upepo sana, ni mtu ambaye ana kitu cha kuionyesha industry ya burudani ukiachilia mbali na masuala ya mpira. Sasa wewe unazungumziaje sakata hili? Mimi naitwa Sponsor, hii ni Sponsor Updates. Bye bye.